Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media? Nikukaribishe tena kwenye tafakuri ya asubuhi njema kabisa, asubuhi ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 na mwaka huu 2024. Asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema imani huja kwa njia ya ahadi. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya siku nyingine tena, siku ambayo umetupa sisi kama zawadi. Tukihitaji Roho Mtakatifu akaendelea kuwa nasi asubuhi ya leo. Tujalie katika sabato hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kweli za neno la Mungu zinakidhi hitaji kuu la kivitendo la mwanadamu, kuongolewa kwa nafsi kwa njia ya imani. Kanuni hizi kuu hazipaswi kufikiriwa kuwa safi na takatifu sana kiasi kwamba haziwezi kufanyiwa kazi kila siku maishani. Ni kweli ambazo zinaenea hata mbinguni na kudumu hata milele, lakini mvuto wake muhimu unapaswa kufungamanishwa katika uzoefu wa mwanadamu. Zinapaswa kuenea katika vitu vyote vikubwa na katika vitu vyote vidogo maishani. Tuna tofauti sana katika kuwasilisha tabia ya Yesu, lakini sharti tushikilie wema wake kwa imani iliyo hai na kumng'ang'ania yeye kuwa Mwokozi wetu. Alikufa msalabani ili kutuokoa sisi. Kila mtu anapaswa kuifanya kuwa kazi binafsi kati ya Mungu na nafsi yake mwenyewe, kana kwamba hakukuwahi kuwa na mtu mwingine ulimwenguni bali yeye mwenyewe. Tunapoifanyia kazi imani binafsi, mioyo yetu haiwezi kupoa kama kabari ya chuma. Tutaweza kutambua kile mtunga Zaburi alichomaanisha aliposema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Inapatikana katika kitabu cha Zaburi sura 32 na ule mstari wa kwanza. Mungu anatualika sisi wenye dhambi kuthibitisha uhalisia wa neno lake, ukweli wa ahadi zake. Anatusihi, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kitabu cha Zaburi sura 34 na ule mstari wa 8. Anatangaza kuwa ombeni nanyi mtapata, katika kitabu cha Yohana sura 16 na ule mstari wa 24. Ahadi zake zitatimizwa, hazijawahi kushindikana na kamwe hazitashindwa kutimizwa. Mwokozi wetu anataka uendelee kuwa na uhusiano wa karibu na yeye ili akufanye kuwa na furaha. Yesu anaporuhusu baraka zake zitujie, tunapaswa kutoa shukrani na kulisifu jina lake jema. Bali usema, laiti kama tu ningejua kuwa ni Mwokozi wangu. Sasa ni aina gani ya uthibitisho unaitaka? Je, unataka hisia maalum au mhemko ili kuthibitisha kuwa Yesu ni wa kwako? Je, hili ni la kumtumainia zaidi kuliko imani safi katika ahadi za Mungu? Je, isingekuwa vyema kuchukua ahadi za Mungu zenye baraka na kuzitumia kwako mwenyewe ili zikusaidie? Na hii ndio imani. Na kufikia hapo, msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha leo, ambapo somo letu la leo lilikuwa likisema imani huja kwa njia ya ahadi. Muombe Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia upate kuelewa, upate kujifunza, ili siku moja tukutane huko juu mawinguni tukimlaki. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Uwe na usikivu mzuri. Asante.